Na mimi nimesimama hapa kwa niaba ya kuwa ni sheha wa shahia ya Mjananza, na nakwambia rasmi chama changu ni Chama cha Mapinduzi, sijabadilika. Chama changu ni nini? Chama cha Mapinduzi, na ndicho kilichoniweka madarakani mpaka leo nikawa sheha.
Yangu ni kuhusu sheha wetu. Sheha wetu ni mzuri sana kwenye changamoto zake, lakini ni mbaya sana kwa sababu tuna vijana wanazaliwa Wingwi, wanalelewa Wingwi, wanaolewa Wingwi, lakini wanakwenda kwenye sheha wetu kutaka fomu za kutafuta vyeti na vitambulisho. Kanawaambia mpaka wakasajili. Je, wakasajili wapi?
Na mimi hapa niseme, kwa sababu nimekuwa nikilisema hili katika sehemu zote. Tumeona hapa sheha akaja akasema yeye ni mtu wa Chama cha Mapinduzi hadharani mbele yenu, si ndio? Lakini sheha ni mtumishi wa serikali, ndio utaratibu wetu. Mtumishi wa siasa ni nani? Ni diwani. Mtumishi wa siasa ni diwani, na si sheha peke yake. Mkuu wa wilaya naye hujinadi hivyo hivyo, mkuu wa mkoa hujinadi hivyo hivyo. Sasa hapa ndiyo nchi yetu ilipoharibiwa. Hapa ndiyo nchi yetu ilipoharibiwa, na ni ngumu kuiunga, kwa sababu kwenye nchi kuna watumishi wa namna mbili au kwa namna tatu. Kuna watumishi wa umma, kuna watumishi wa siasa, na kuna watumishi wa ulinzi, yani military service wanasema kwa kizungu, watumishi wa kijeshi. Hawa kila mmoja anatakiwa awe kwenye eneo lake. Mtumishi wa kijeshi hatakiwi awemo kwenye siasa, si yake, haimuhusu. Mtumishi wa kijeshi kazi yake ni kulinda katiba ya nchi ilivyosema, yeye ahakikishe kwamba inatekelezwa. Mtumishi wa umma kazi yake ni kusimamia huduma kwa wananchi wenzake, uwe wa chama chochote, iwe wa mrengo wowote, na hatakiwi kujionesha kwamba yeye yuko upande gani wa siasa, wa mrengo wa siasa. Hii ni miko, ni matusi msikitini kwa mtumishi wa umma akajionesha kwamba yeye yuko mrengo gani wa siasa. Mtu aweza kuwa mtukanifu vyovyote, lakini humsikii kutukana msikitini, au vipi? Au vipi? Sasa na mtumishi wa umma naye akawa hadharani anasema kwamba mimi niko mrengo fulani wa siasa, hayo ni matusi msikitini.